Safari Radio International Live, Safari Radio na Reverend Otieno, Safari Radio.
Watoto wako wameremeta.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati murwa tunabarikiwa na wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Imekuwa ni siku ya baraka kwetu katika hii studio yetu ya Safari Radio International. Tunashukuru Mungu, Mungu anatupeleka siku baada ya siku na tumebarikiwa watumishi wa Mungu kutoka kaunti yetu na nje za kaunti pia. Tunamrudishia Mungu asante. Majina yangu ni mchungaji Jack Bulimo. Nashukuru sana Mungu kwa neema ya jioni ya leo. Nataka niwaletee mchungaji Reverend Ronald Otieno anapokuja kunena nasi jioni ya leo. Jiweke tayari, andaa moyo wako, Mungu akutende jambo. Asante, barikiwe sana.
Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, watoto wangu wa huduma yangu iangaze, inuka inuka uangaze, inuka uangaze mama, maisha yako yameremeke, fanya wala hayafanya. Uangalie baba, angalia dada huyu anataka kuangalia, uangalie baba, angalia mateso ya wajane na ya angalia, uangalie baba, angalia majirani wanavyotuba, angalia, uangalie baba, angalia mama huyu anataka angalia, uangalie baba, angalia wengine wamefungwa bila angalia, uangalie baba, angalia maisha yangu yamejaa na mateso, uangalie baba, angalia sina wa kunisaidia, angalia ni wewe na kutegemea, angalia moyo unakuta.
Karibu sana. Nataka nichukue nafasi niweze nikafunza neno la Mungu kwa Radio Safari International. Jina langu naitwa Reverend Ronald Otieno kutoka sehemu za Gem, Siaya County. Nawakaribisha sana ili tuweze tukashirikiana kwa neno la Bwana. Maandiko ambayo nataka nisome iko katika kitabu wa Filipi 4 mstari wa 13. Hii ndio jambo ambayo nataka niweze nikafunze kwa hii wakati, kisha baadaye tutaomba Mungu na Mungu atatenda miujiza kwa hii wakati. Maandiki nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ndio jambo ambayo nataka niongee kwa hii nafasi. Baadaye tutaweza kuomba Mungu na mmoja ama wawili wale ambao wanasikia mambo mengine kwa maisha yao. Paulo anaongea kwa jambo lingine akitembelea wana Filipi, anawaambia ya kwamba naweza nikayatenda mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Baba anasema ya kwamba kuna wakati ambaye kuna mtu anatamani afike kwa kiwango ingine, lakini anaona kama imeshikana. Na hii ndio leposa wakati tunahubiri tunaweza tukatuma Mungu mahali penye uko. Kumbe kuna Mungu ambaye anaweza akakutia nguvu ili ufike mahali penye jamii wako wanadhani unaweza ukafika. Wapendwa, wacha nikwambie, kuna jambo ambayo inapata watu, hata mtu anaweza kaanza vizuri, hata kimaisha anaweza kawa na mengi sana, pengine anaweza akatembea akihesabu mikono, anauliza ni ya kwamba ni nani atanisaidia maishani mwangu. Lakini pasa anakuambia leo, wakati tunapatikana kwa hii studio ili tutume Mungu mahali penye uko. Kumbe wakati kuna kitu inatendeka nzuri kwa maisha ya mtu, kuna mtu ambaye amesimama nyuma yake, yule ambaye anamtia nguvu. Baba, wacha ubarikiwe kwa hii mwaka. Pengine tuko kwa mwezi ambaye imepatikana na majeraha mengi sana. Watu wanajaribu huku na kule, wanapata kama mambo yanashikana ngumu. Na hii ndio leposa wakati tunafunzana na kuambia ya kwamba Kuna Kristo ambaye anaweza katia mtu nguvu. Kuna mtu ambaye alianza kama watu wamemwacha. Mtu kama mimi ambaye alianza kama hana mbele wala nyuma, na nikawa chokora, nikaokota vitu kwa takataka, watu wakanitupa wakanipiga mateke, lakini kuna Mungu ambaye alinikumbuka kwetu. Leo naweza nikaitwa na jina, leo naweza nikasimama mahali niseme jambo lingine, kwa sababu kuna Kristo ambaye ananitia nguvu. Hii ndio jambo ambalo nataka nikuambie wakati unapatikana ndani ya hii studio. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu atatendea watu ambao wanasikia ujumbe wangu. Mahali penye uko, nataka nikwambie ya kwamba hapo umefika kwa sababu kuna mtu ambaye anakutia nguvu. Wacha ubarikiwe hata kama unafanya nini, mahali popote ambapo uko, unahitaji Mungu kwa maisha yako. Kuna hali ambayo maisha yako inapitia, pengine watu wanaweza wakakucheka, lakini Paulo anatukumbusha ya kwamba wakati tunaenda hivyo tusisahau na Mungu, kwa sababu mahali penye tunapitia, mahali penye tunafika, kuna Mungu ambaye anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Na huyo Mungu ndio tunaleta ujumbe wake ndani ya hii studio, ili Mungu wametengeneza hii studio ili tuweze tukaseme neno la Bwana, ili tuweze tukaomba pamoja na wenzetu wale ambao mahali penye wanapitia wanaona mangumu. Kuna mama mmoja hata hapa kwa miji wa Luanda, ukitazama ana pengine amezaa hata mtoto mmoja, kutoka asubuhi hadi usiku anatembea tu akizunguka, pengine na njugu, pengine anatembea na maji. Nini ambayo inafanyika? Huyu mtu anatakia maisha yake wema, lakini watu wengi wanasahau ya kwamba kuna mtu ambaye anasimama nyuma yako ambaye anakutia nguvu. Na nimesikia kama maandiko inanifunza ya kwamba yule ambaye ako katika ndani ya Mungu hawezi akashindwa, kwa sababu kuna mtu ambaye amemzingira, na huyu ni Yesu. Paulo anasema ya kwamba naweza nikayatenda vitu zote. Kuna kitu ambao unaweza ukatenda hata hapo kwa nyumba yako, kwa maisha yako. Watu walisema utaanguka, lakini kuna kitu ambao unaweza ukafanya kwa sababu kuna mtu ambaye anakutia nguvu. Hii ndio mambo ambayo Paulo ananifurahisha nayo, ya kwamba naweza nikayatenda mambo yote kupitia kwa Kristo ambaye ananitia nguvu. Baba, acha uende na uone Mungu ambaye anakutia nguvu. Mahali penye watu walikuwa nadhani utaanguka, hautaanguka, kwa sababu kuna mtu ambaye anakutia nguvu. Wengine wanabadilika, wanaenda kutafuta vitu ambao wanaweza wakatumia nayo ili wapate nguvu. Hata kwa makanisa mengi watu wanatumia vitu tofauti tofauti, lakini nakuhimiza wewe mtoto wa Mungu, ukitaka kuona makubwa, acha Mungu akuwe Mungu. Usiweze kuunganisha Mungu na kitu ili akakutie nguvu. Hii ndio jambo ambaye niliona kama maisha yangu ilikuwa inatamani nifunze wakati tuko nawe hapa ndani, na uone neema ya Bwana. Kuna nguvu mahali penye tunapata. Paulo anasema ya kwamba naweza nikayatenda vitu zote. Baba, kumbe kuna vitu ambavyo tunaweza tukatenda. Pengine watu walikuwa nadhani ya kwamba hapo nao wataweza, lakini tunaweza tukayatenda kupitia kwa Kristo ambaye anatutia nguvu. Hii ndio liposa nataka nichukue nafasi ya kipekee ili tuweze tukaombe Mungu, nikishukuru sana nafasi ambayo nimepata ndani ya hii studio, na nibariki kila mmoja mahali popote ambao uko. Jisikie ya kwamba Mungu amebariki maisha yako popote ambapo uko, ama kila kitu ambacho unalitenda, kabidhi kwa mikono wa Bwana ili uone neema ya Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, maana maandiko inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa mtu ambaye ako mwaminifu kwake. Yeye ameongea nayo na Daudi mwana wa Jese ya kwamba Mungu anakuwa mwaminifu kwa yule ambaye amekuwa mwaminifu kwake. Jaribu wakati wote kuwa mwaminifu kwa Mungu na kitu kidogo ambao uko nalo, ili ukaone kama Mungu ako mwaminifu kwako. Nataka niseme asante kwa hii nafasi ambayo nimechukua ili nifunze neno la Bwana. Wacha Mungu abariki, Mungu awainue, Mungu awatendee miujiza, Mungu awatendee neema mahali penye mko, biashara yenu yote, kila kitu ambayo unaguza na mikono yako, popote ambapo unapita, acha ukaone neema ya Bwana. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Nahitaji tuombe wakati tunamaliza, na Mungu akubariki. Amen.
Amolo wuondi Nyasaye nyuola teko nyinga.
Amalo mondo ipimnigi kaka itiyo. Ng'wononi emolosa kama dagina. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wononi omaga. Amalo mondo iwuog gi piny kawuono. Wuogi piny. Ndalo moko chunywa sandore waonge geno. Wapuro ne ji, wadoyo ne ji, wakoso.
Basi wacha tuombe Mungu tukimaliza. Kama uko na shida mahali penye uko unasikia sauti yangu, guza redio yako na uamini na tuombe pamoja na wewe. Na nahitaji, niko na tumaini ya kwamba Mungu atakubariki. Ukiwa mgonjwa, Mungu atakupona. Baba, ni asante kwa jioni wa leo, kwa neno lako ambao literemsha. Wacha ikasaidie watoto wako mahali penye wako. Bariki nchi yetu ya Kenya mahali penye iko. Wacha waone mambo makubwa mahali popote. Simama na nchi. Tumekabidhi serikali ya Kenya kwa mikono wako. Wacha watendee neema, waongoze nchi na imani. Baba, nimekabidhi hii kaunti ya Vihiga mikononi mwako. Wacha watendee neema, na kwa hao wenzetu ambao wamekuwa na ufunuo ya kutengeneza hii kituo, wacha niwabariki na Mungu ainue juu, watendee neema. Wakati tunakutana, wacha tuone neema yako kubwa. Ponya wagonjwa, bariki kila mmoja na waone neema yako. Nimeomba na nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi. Basi wacha nipeane namba yangu ya simu. Unaweza ukanitafuta kwa Facebook, napatikana Rev Ronald Otieno, YouTube the same. Namba yangu, kanisa ambayo naabudu ama nashirika nayo ni Faith Evangelical Ministries of Christ Church. Inapatikana kila mahali hapa nchi yetu ya Kenya, ukitoka Nairobi hadi Siaya. Mungu akubariki sana. Mungu abariki mahali popote huko. Kwa hii wakati niko na branch mahali ambayo inaitwa Puche, imeanzika karibu na nimeona neema na mkono wa Bwana kama inaendelea. Namba ya simu ni 0711 22 9159 ama 0755 57 80 19. May God bless you. God bless you. Shalom, shalom.
Asanti sana, asante sana Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel, Safari Radio TikTok Live iko na wewe kila siku, kila wakati. Unasema vipi? Tuma arafa yako kwa 0798 46 59 38. Safari Radio International Live, Safari Radio Luanda, Vihiga County 87.5 iko na wewe kila siku, kila wakati. Tuna program mingi sana, tena sana kabisa. Tuna wageni wengi sana. Ingia YouTube channel Safari Radio International Live, utapata program zetu pale mingi na ratiba mingi kila siku, kila wakati tuko na wewe. Huu msimu wa Disemba tunahitaji wageni, tuwe nao wengi tena sana. Pia wewe tunakuhitaji kama msikilizaji wetu, tuwe nawe na utabarikiwa tena sana na wageni wetu wote. Tunakuomba mgeni yoyote utakayempata pale YouTube channel Safari Radio, kama ana wazo zuri, ana maneno mazuri, umwakilishe, umuite awe kama mgeni wako wa siku. Mimi kama Safari Radio, sisi kama Safari Radio tutakubali na tutakubaliana na maoni na mawazo yako. Unasema vipi? Tuma arafa yako pale chini, tutakutana baadaye kwa program zinazoendelea kila siku, kila wakati. Mungu ni mwema, kila siku tuko na wewe. Safari ni safari, ni mwendo, tumeanza na hatujamaliza, na bado tunasafiri kwa safari. Asanteni sana, Mungu awabariki, awabariki tena sana. Na kwa wageni wote ambao wamekuwa kwenye studio, wamekuwa nguzo mpya na mwanzo mpya wa maisha ya safari. Tuko pamoja.
Tuko mbele. 87.5 Safari Radio International Live. Asanteni sana, asanteni tena, mbarikiwe.
Sekundi kuza chawo ya mokuma. Sema jongo.